Hii ngoma ya Pawa kutoka kwenye EP ya Mbosso ya Room Number 3 bana inazidi kuwapagawisha watu wengi sana kiasi kwamba Mbosso kama anapata pressure fulani hivi. Sasa kuna shabiki mmoja ambaye alijitokeza na kumuomba Mbosso kwamba arekodi ama atoe acoustic cover ya ngoma hii hapa. Unajua siku hizi wasanii wana mtindo fulani hivi, akishaachia ngoma kuna vile ambavyo wanarudi studio kwa ajili ya kuanza kutengeneza acoustic version ya ngoma hiyo. Yaani hii inakuwa ni kama rendition fulani hivi tofauti na the original version. Sasa kuna shabiki ambaye alikuwa amemuomba Mbosso bana, kutokana na utamu wa ngoma hii hapa, akahisi kabisa kwamba inahitaji kuwepo na acoustic cover bana. Sasa Mbosso alikuwa ameshare kupitia Insta story ya kwake, shabiki ambaye alikuwa amemuomba kufanya acoustic cover bana. Lakini amini usiamini, Mbosso amekataa, na kukataa kwake sio kama hataki. Amesema kabisa kwamba anahisi kwamba ni mapema sana, yani anataka labda ngoma hiyo the original version isonge kidogo, alafu mambo ya acoustic yaje baadaye. Mbosso anahisi kabisa kwamba kuna pressure kubwa sana, kuna mambo mengi sana. Alafu ndio kwanza juzi tu siku mbili tatu hazijaisha hata siku mbili toka ameachia the official video ya ngoma hii hapa ambayo inajulikana kama Pawa. Sasa shabiki naye hajatosheka bana, anahisi kabisa kwamba Pawa lazima iongezwe power zaidi. Sasa hii Insta story ilikuwa inasomeka kwamba Mbosso toa acoustic ya Pawa please na Aviola. Ehe, sasa hizi ni ngoma mbili za Mbosso ambazo zimetokea kupendwa sana. Hata ukiangalia kwenye mitandao, hizi ni ngoma ambazo zina streams nyingi, lakini pia zina challenges nyingi sana kupitia mitandao kama vile TikTok. Sasa mashabiki wametokea kuikubali sana Pawa, lakini kukubali Aviola pia. Sasa kuna shabiki ambaye anasema kwamba Mbosso tafadhali, itakuwa ni vizuri kama acoustic ya Pawa na Aviola zikija. Lakini Mbosso akajibu pale chini akasema kwamba mbona mapema sana jamani, mtaniua bana, na kuongeza emoji fulani hivi za kucheka. Yaani Mbosso anahisi kabisa kwamba hii pressure inakuwa ni kubwa sana. Mashabiki kama wanampeleka race sana bana, inabidi wampe muda kidogo bana, hivi vitu viende kwa mpango, viende polepole. Hii ina maana kwamba huenda kama pressure ikiwa nyingi sana, Mbosso anaweza kafikiria mara mbili mbili kaja kutoa acoustic cover. Lakini kifupi ni kwamba maajabu ya EP ama EP ya Mbosso hii ya RN3 ama Room Number 3 bado inazidi kufanya maajabu. Yaani Mbosso anazidi kutusua kinoma. Nilikwambia juzi kuhusiana na namna ambavyo pia ameteka Boomplay ya Afrika kuingiza ngoma tatu kwa pamoja. Jambo ambalo ndo limepelekea yeye kuwa msanii pekee ambaye ana ngoma nyingi sana kwenye top 10 ya Boomplay Africa. Sasa bado nazidi kuona ukubwa wa Room Number 3. Inabidi tumpe hongera Mbosso bana kwa hiki ambacho anakifanya, maana sio masiara kabisa. Stick around, hii hapa ni Rama K Online.